E bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Selenge Icon au ukipenda unaweza kuniita Meneja Selenge. Karibu katika podcast yetu pendwa ya Ukweli wa Mahusiano. Leo mbele yako nimekuletea content creators watatu watengeneza maudhui wa mahusiano, yani relationship content creators watatu. Nadhani inawezekana unawafahamu kwa sura, lakini pia mimi ningependa niwatambulishe kabla wao kujitambulisha. Nina Oil Chafu, Zela Kuchafua, Mo Talent Zekila, lakini pia nina Mr. Raymore, mzee wa kuforce, lakini pia nina Ivan 1717, mnapenda kumuita hivyo. Lakini leo nimewakutanisha na wenyewe pia hawakufahamu kama wanaweza kukutana, yani kila mtu alikuja by a surprise anamkuta mwenzie. Wako watatu, lakini ishu kubwa nitakuwa tunazungumzia mahusiano. Mahusiano kwenye engo ipi? Ni kwamba kwa nini mahusiano ya sasa hasa ya vijana kwa rika letu sisi hapa hayafikii malengo? Yaani kwa nini hawatimizi yale ambayo wanayafikiria kabla ya kuanza mahusiano? Niko na content creators wako watatu. Kwa hiyo nadhani mmoja baada ya mwingine tutaanza kujua relationship status yao. Yaani huenda mwisho tukazungumzia relationship status, kumbe mtu hata kwenye mapenzi hayupo. Kwa hiyo tunaanza taratibu taratibu.
Yeah.
Tunaanza na Mr. Raymore.
Yes.
Uko single au uko kwenye relationship?
I'm taken.
I'm taken.
Yeah.
Na nani? Labda huenda anakufuatilia, angetamani kuwa proud kusikia pale anatajwa.
Ah, mashabiki zangu bwana, mimi sipo single.
Au upo single?
Yeah, na mpenzi wangu mmoja hivi nampenda sana.
Anaitwa nani?
Na yeye pia anajijua yani.
Nani?
Anaitwa Aisha.
Anaitwa Aisha.
Eh, umekomaa sana nani?
Ah, okay. Ah, lazima tufahamu, si unajua, je, yuko proud?
Anaitwa Aisha. Yeah.
Yaani lazima mtu awe proud hivyo atakuwa ana feel happy hata yeye mwenyewe kuona kwamba ametajwa kwenye sehemu kubwa kama hii.
Yeah.
Then pass mic kwa Mr. Ivan 1717, anatambulika kama hivyo hapo. Then wewe bwana, upo kwenye mahusiano au haupo kwenye mahusiano?
Ah, ndugu mtazamaji, lakini pia mashabiki zangu au watazamaji wa podcast yako, nakosa kidogo uhuru wa kuweka wazi kwamba nina mahusiano au sina, kwa sababu kutokana na taratibu za familia yetu, mtu unaweza ukajiweka wazi una mahusiano mara baada tu ya kumtambulisha mpenzi wako nyumbani, yani kama mpenzi rasmi, aidha mchumba au ukishamuoa ndo nitakuwa na haki ya kusema nina mke au nina mchumba.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa sasa hivi nikisema kwamba nina mchumba na nyumbani kwetu hawamfahamu, wanaweza wakanichukulia tofauti.
Ndio. Iligo kwenu.
Mm.
Kutokana na familia ambayo anatoka Ivan 17, penzi lake ni la vuguvugu, hawezi taja, yani sio wa moto ila sio wa moto wala wa baridi, penzi lake ni la vuguvugu. Ndugu msikilizaji ambaye ulikuwa unatamani kusikia kama yuko kwenye mapenzi au la, penzi lake ni la vuguvugu, hawezi mtaja mpenzi wake. Then tuje tumsikilize Mo Talent the Killer, anapenda kujiita Oil Chafu. Mzee, upo kwenye mahusiano au haupo? Au wewe ni wa vuguvugu kama jamaa hapa?
Mi hapana, kwa sababu mi nyumbani sipigwi viboko sasa hivi.
Ndio.
Mi bwana nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Ya, mi nipo kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano na binti mmoja hivi mrembo tu.
Na nani? Ndio. Ndio.
Mzuri mwenye na nampenda vipi.
Ah, sawa. Nadhani tu ungetaja pia na mashabiki wamjue shemeji yao.
Sasa mbona unaniangalia hivyo mjomba?
Hawezi taja.
Sawa, mimi nipo kwenye mahusiano na binti mmoja anaitwa Mwasiti.
Sawa. Mwasiti.
Ya, Mwasiti.
Ah, okay.
Tambua.
Mwasiti sio yeye tu ananitambua. Mimi natambulika kwa natambulika nyumbani.
Hadi kwao. Ah, okay.
Yeah.
Na mpe mic Mr. Raymore tumuulize. Na huyo mwanamke kwenu anatambulika au hatambuliki?
Ya mimi nishampeleka nyumbani.
Ah, kwa mashabiki wa Mr.
Sikutaka kufanya uone.
Raymore na Mo Talent za kila siku na saa yeyote ambayo haina jina, tujiandae kwenda msikitini au kanisani kusherehekea sherehe yao. Then una kitu?
Unaona kitu ni kwamba unaona hao wamekuwa free kutambulisha mahusiano yao hata mbele ya kamera, ni kwa sababu wapenzi wao wamesema wanajulikana kwao.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo huyu ana mpenzi ambaye anatambulika kwao, yani amemtambulisha, na huyu ana mpenzi ambaye amemtambulisha kwao. Kwa hiyo inakuwa ni amani hata kusema kwenye kamera nina mpenzi, hata kama mama yake anatazama anajua ndio ametambulisha.
Ah, okay.
Ila sasa kwa upande wangu mimi kuna ambaye mpaka sasa hivi nimemtambulisha nyumbani.
Hujamtambulisha bado. Upo kwenye mapenzi ila hujamtambulisha.
Kwa hiyo nikijiweka wazi hapa, ndugu zangu, wadogo zangu, mbali nakuwa kioo cha jamii, mimi pia ni kaka, ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa inaleta kidogo picha tofauti.
Ah, sawa. Kwa wale ambao mnadhania maybe ana wanawake wengi na ndio maana ameshindwa kutaja, amenyoosha maelezo ni kwamba familia haitopendezwa na yeye kuonyesha kwamba amemtaja mwanamke ambayo kwao hajaonekana, hajatambulishwa. Nadhani hiyo hata kwako ina make sense pia.
Washikaji zangu wawili Mr. Raymore na Mu Talent wameweka wazi ya kwamba wana wapenzi na hii imekuwa rahisi kwao mpaka kuwatambulisha kwao. Nadhani hata wewe kwako pia ina make sense, na ndio maana wamekuwa proud kuwataja wapenzi wao. Nadhani moja kwa moja tuende kwenye mada ambayo nimewakutanisha leo wote watatu. Hivi kutokana na kazi zenu mnafanya relationship content, right?
Ndio.
Kutokana na kazi zenu mnadhani ni nini shida mpaka vijana wa sasa hasa wa umri wetu nazungumza hawafikii malengo kwenye mahusiano yao? Shida iko wapi? Nadhani mwanze kujibu by experience moja moja kabla kila mmoja ku raise issue kama ana issue, ila kwa uchache kwanza ningependa kufahamu kutoka kwako kabla kuja kuidadavua labda mada yako. Unaamini ni kwa nini mapenzi ya sasa yanaishia njiani, hatufikii malengo? Inawezekana ni mimi, Mu Talent au Raymore, ni yupi kati yao?
Nadhani kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mahusiano ya sasa kuto kufikia malengo, especially kwa kundi la vijana.
Ndio. Okay.
Lakini moja ya sababu ambayo mimi naitambua ambayo inawezekana ikawa ni kubwa sana na ndio inawatafuna watu wengi bila wao kujua ni kuanzisha mahusiano kiholela.
Ndio. Ah, okay.
Yaani swala zima la kuanzisha mahusiano limekuwa ni swala la kawaida sana, yaani kawaida sana sana, sio kama vile ambavyo zamani mahusiano yalikuwa yanachukuliwa ni kitu special, kitu cha kuogopwa, kitu cha kuheshimiwa.
Ndio.
Hata mtu anapotaka kuingia kwenye mahusiano inahakikisha yani mpaka awe serious, aone kama sasa hivi nipo serious, ndo anaingia kwenye mahusiano. Na ndio maana tukirudi nyuma pia hata zamani wazee wetu walikuwa hawana utaratibu wa kumfuata mwanamke yani kutongozana kiholela. Hapana. Ukiona umempenda binti fulani lazima ujue familia yake, ukajitambulishe, then familia pia inakuwa na haki hata ya kukukataa kama hawakutaki.
Ndio. Okay. Ah, sawa.
Wanaweza kukwambia huyu binti labda ameandaliwa mume tayari, au bwana tunavyokuona tu utufai, unatoka familia ya watu labda wavivu, wachawi, wezi.
Sawa. Ndio.
Hii ilikuwa inaimarisha watu kupata watu walio sahihi. Lakini sasa hivi mchakato wa kupata mpenzi umekuwa ni mwepesi mno. Watu hawachukulii tena serious swala zima la kuanzisha mahusiano na kuwa na mpenzi.
Ndio.
Naweza nikatoka tu hapa nikapanda daladala, nikakutana na mwanadada mzuri, nimempenda, nikachukua namba, usiku nikamtongoza, kesho yake akaja, basi tukakutana, akalala hadi tena kwangu.
Ndio. Okay. Ndio. Oh.
Umeona?
Ndio.
Vitu kama hivyo. Means kwamba swala zima la kuanzisha mahusiano limekuwa la kiholela. Na hili ndo linawatafuna watu wengi.
Ah, okay.
Lakini nadhani vijana wengi wanaingia kwenye huu mkenge, unakuta vijana wa kike wanakuwa na matamanio yao na vijana wa kiume wanakuwa na matamanio yetu.
Kwa hiyo issue ya kwanza ambayo ameiraise Ivan 1717 ni kwamba uolela, kuingia kwenye mapenzi kiolela, na kwake ametaja huo ukiolela unaanzia wapi? Ametaja point ya kwanza ni kwamba the way watu wanavyokutana mara ya kwanza, aidha mnakutana kwenye daladala, mnapeana namba, then kesho yake ni wapenzi. Kwake hiyo ameiweka kama ni mahusiano ya kiolela. Na pointi nyingine amesema ni nini?
Pointi niliyotaja mimi ni moja tu.
Ni kiolela, ambao kwenye mfano wa uolelaji ni kama hivyo, mnakutana kwenye daladala, mnapeana namba, then mnaanzisha mapenzi. Kwao labda mimi kabla ya kuwapa wengine mic kama wana issue wanataka ku raise, nilitamani kila mmoja ataje sababu ya kuona mapenzi yao yafikii malengo ya vijana wengi, ila sasa nimeona kwako labda huenda wana maswali ya kujiuliza, inawezekana wao wakawa ni sehemu yapo, sababu wana wapenzi na wamewatambulisha labda mpaka kwao, inawezekana wao walipata namba kwenye daladala. Kwa hiyo naomba tuelezee pointi nyingine ya ukiolela, ili pale mtu mwingine.
Ninaposema kiholela kwenye huo mfano wa daladala, simaanishi kwamba kwenye daladala huwezi kupata mpenzi wa dhati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simaanishi kwenye daladala kwamba huwezi kupata mke.
Ndio.
Ninachomaanisha ni ule mchakato wa nyinyi kutoka kuwa watu mnaofahamiana mpaka kuja kuwa wapenzi.
Ndio.
Simaanishi tu kwamba eti kwenye daladala ndo watu wanakutanaga wasiokuwa sahihi.
Kwamba mchakato umerahisishwa.
Yaani mchakato umekuwa ni mrahisi sana tofauti na zamani.
Ndio.
Pia haimaanishi kwamba kwa zamani hakukuwa na michakato miepesi. Ilikuwepo michakato rahisi, lakini ile ambayo inategemea udhati wa mahusiano wenyewe.
Ndio.
Yaani lazima watu mpendane kwa dhati. Always mapenzi yanakuwa na vitu vikubwa vitatu.
Vitatu.
Kitu cha kwanza ni respect, au kwa Kiswahili tunaita heshima.
Respect. Ndio.
Ni lazima mtu uwe na moyo wa kumheshimu mwenzi wako.
Ndio, ndio.
Kumheshimu ni direct na indirect. Namaanisha kwamba kumheshimu yeye kama yeye katika maisha yake na vitu anavyovifanya, lakini pia kuheshimu utu wake, utu wake.
Ndio. Ndio. Utu, Ndio.
Kwa hiyo heshima itaimarisha sana swala zima la mahusiano yenu.
Ndio.
Kitu cha pili ni caring au kujali.
Ndio. Kujali.
Na hapa ndo nakuta watu wengi wanaonaga ni mzigo wa mwiba, especially vijana wengi. Kwa sasa kujali hapa ni kuhakikisha kwamba kidogo angalau una provide, unahudumia, kumfanya yule mtu wako sasa kuone.
Ndio.
Kujali kuna namna nyingi, sio lazima tu utoe pesa.
Ndio.
Kujali unaweza kumpa mtu maneno ya faraja, kumtia nguvu ya utafutaji na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kitu cha mwisho ni true love, upendo wa dhati.
True love.
Umenipenda leo mimi Ivan 17, umenikuta content creator, lakini kesho ninaweza nikawa mlemavu, nisiwe tena content creator.
Ndio.
Je, utaendelea kunipenda? Sasa vijana wengi wanapoingia kwenye mahusiano hivi vitu hawavizingatii, yani mchakato umekuwa ni mwepesi mno.
Sawa. Naomba upass mic kwa Mr. Raymore kabla ya kufika kwa More Talent. Kuna maswali machache nataka nimuulize Raymore tuone na yeye ni moja wa holelaji kwenye mapenzi. Mpenzi wako ulikutana naye wapi kwanza kwa mara ya kwanza unakutana na Aisha maybe?
Ah, mpenzi wangu kwanza, mpenzi wangu sasa hivi unajua tuna miaka mingi sana, kama miaka 6 hivi.
Miaka 6.
Yeah.
Da, ongeleni
Kwa hiyo sasa sisi naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye nilifuata step.
steps.
Before sijamtongoza mimi sikwenda hivi the first time kama kumtongoza bwana. Unajua?
Kwa kile anachokisema Ivan kuhusu uholela wa mapenzi, wewe upo kwenye hilo group au haupo?
Hamna, mimi sio holela bwana.
Umezingatia pointi za Ivan au unazungumza kutokana na wewe ambacho kipo akilini mwako?
Yeah, kwa sababu ile naweza nikasema nimezingatia kwa sababu kuna vipengele kama sio vitatu ni vinne.
Ndio.
Kuna ile inaitwa friendship, courtship and marriage.
Ndio.
Umeona zile zipo kabisa vipengele.
Ndio.
Kwanza lazima huwezi kuingia tu kwenye mahusiano kesho unaoa. Lazima kuna ile kufahamiana, that's we call it friendship.
Ah, okay. Ndio.
Then uchumba, courtship hivyo.
Sawa. Naomba kabla ya kuendelea kidogo mpe Ivan mic.
Yeah. Ah, okay.
Kwenye hizo stages ambazo amepitia Mr. Raymore, kuna uholela wowote au inaswihi kutokana na upande wako wa uholela?
Nadhani kwa upande wake alipozungumzia hizo stage tatu mpaka za kufikia
Sitaki tena kwa upande wake, nataka kwa upande wako wewe, kutokana na pointi yako ya uholela.
sasa huyu
Natamani kusikia kutoka wewe kutokana na upande yake.
umesikia?
Ndio.
Usikia kwanza, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja mtangazaji, lakini pia my brother Raymore.
Sawa. Ndio. Ndio.
Umetaja stage tatu za masuala mazima ya mahusiano. Umetaja kitu cha kwanza friendship, kitu cha pili courtship, kitu cha tatu marriage.
Ndio.
Sasa huyu hajapitia hizo stage zote tatu, huyu yupo kwenye stage ya pili.
Ndio. Yaani kwenye hizo steps ya wewe unaona mpaka sasa yuko sawa, hajafanya uholela wowote.
Sasa inakuwa ngumu mimi kueleza status ya mahusiano yake, lakini kama ana uhakika amepitia hizo stage mbili vizuri pasipo kuruka stage, anaweza akawa kwenye nafasi nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kingine naamini amesema amedate na huyo mwanamke miaka 6.
Ndio.
Of course miaka 6 ni muda mrefu.
Ndio.
Ni muda wa kufahamiana, kuchokana. Unajua kwenye mahusiano muda mwingine unakuwa upo kwenye mahusiano na mtu unamwona kama amekufa, kama mzima, kama yani umuelewi, kama mzimu, kama yupo.
Ndio.
Sasa zile stage kama umeweza kuzivuka, basi tunasema wewe umefika ile matured stage ya mahusiano.
Okay. Ndio.
Umeona? Maanake ni nini? Mahusiano yanapoanza tunakuwa ile ni tunasema building.
Ndio.
Sasa pale mnatengeneza yale mahusiano, kufahamiana, kupendana, vitu na kipindi kile mapenzi waga ni matamu.
Ndio. Sawa.
Umeona? Baada ya hapo utakuta mapenzi yatakuja kwenye utamu zaidi.
Ndio.
Baada ya sasa kujuana angalau, baada ya hapo itakuja stage ya kuchokana, kwamba wewe unamuona mpenzi wako ni shida na yeye anakuona pia ni shida.
Ndio.
Sio watu wote lakini ambao wanapitia hizo stage, ila mahusiano yaliyo mengi yanapitia hizo stage.
Ndio.
Baada ya iko kipindi sasa cha shida, ndio hapo watu wengi unajua wanapotezana.
Ndio.
Watu wengi wanapotezana. Mkiweza kuvumilia hiki kipindi na mkavuka mkafika stage inayofuata, stage sasa ya utu uzima zaidi wa kimahusiano, maana yake nyinyi hamna kitu kitawachanisha. Kwa hiyo kama ameweza ku maintain miaka 6, naamini itakuwa amepita kila stage vizuri. Kilichobaki hapo ni kumwomba tu Mungu ahakikishe watoto ambao watazaliwa kwenye ndoa wawe wa kwake.
Miaka 6 na mwanamke hujamuoa sio uholela kwa upande wako, kwa unavyoona wewe? Nitaka nisikie.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo haviingiliani. Yaani uholela tulizungumzia kwenye kuanzisha mahusiano, sio masuala ya kuoa.
Sawa. Ah, sawa.
Sasa lakini unavyomuona huyu sio muoaji, hawezi kuoa.
Ah,
Au uongo?
Ah, sio kwamba sio muoaji, sema tu nitaoa lakini sio sasa hivi. Kwani waoaji wakoje?
Yaani umekaa na mtoto wa watu miaka 6 na unajisifia kabisa mimi nampenda na yeye anajua ananipenda.
Waoaji wakoje?
Na mpaka sasa hivi umesema una umri gani?
Unajua, ngoja nikwambie, kuna kauli moja ambayo aliwahi kuniambia baba yangu mdogo, ananiambia jitahidi utafute mwanamke mmoja uache uhuni. Yaani aliamini katika Ukiwa na mwanamke mmoja unaacha huo, kwa sababu zile pika pika pakua pika pakua.
Sio kweli kwanza hiyo.
Amini mimi kwangu imekuwa kweli, kwa sababu mimi naonaga ile kuchanganya wanawake na kuwa kama it's like
Kwa hiyo tangu upate huyo mwanamke mmoja ili uache uhuni, katika miaka 6 hujawahi kuwa na interest na mwanamke mwingine wala kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine hata kwa bahati mbaya.
inatokea, lakini sasa sometimes unaona lazima kuna ile inaona.
Kwa hiyo wewe ni muuni sio muuni? Ikiwa kama ulijua kwamba wewe na mwanamke mmoja uache uhuni, lakini bado unaendelea uliendelea kuapproach wanawake wengine, wewe ni muuni sio muuni?
Mi sio muuni, yani mi sio muuni, lakini nishawahi kufanyaga uuni, lakini sio muuni.
Nadhani sawa, twende moja kwa moja pia kwa Mu Talent.
Eh.
Mpe mic Mu Talent tuone yeye ni wale watu ambao wameingia kwenye mapenzi kiholela, maana alikuwa anahitaji mic muda mrefu sana. Nadhani mic imekufikia, una wapi pa kuhoji au wapi unaona pako sawa?
Unajua, asante, nashukuru. Mimi kiukweli kwanza nimemsikiliza sana Ivan, ameongea sana vitu vingi, anaulizwa swali jepesi kwa stage alizopitia Raymore.
Ndio. Kwanza kabla ya maelezo zaidi, wewe kutokana na maelezo ya Ivan, wewe ni moja ya watu wale ambao wapo kwenye mapenzi kiholela?
Mi siwezi kusema mapenzi yangu yapo kiholela.
Jibu tu moja kwa moja, unajihisi upo kwenye kiholela au haupo?
Mapenzi yangu mimi hayapo, sipo kwenye kiholela.
Twende kwa sababu zako za msingi, na wapi unamuona Ivan anakosea akisema mapenzi ya kiholela?
Yaani cha kwanza mimi ninachohitaji kukifahamu ni kwamba ni stage zipi ambazo tunatakiwa tupitie kabla ya kuanzisha mahusiano ili tujue kwamba tupo katika mahusiano ambayo si ya kiholela.
Ndio. Sawa.
Hilo ni swali langu la kwanza linaelekea kwake Ivan.
Ndio.
Lakini pili, kuhusiana na kutongozana, sijui mimi na imani kwamba mioyo miwili inapokutana ikapendana, haijalishi muda kwamba okay tuchukue muda miaka 3 wiki 4 wewe ndio uje kwangu, haijalishi.
Okay. Ndio.
Unaweza ukaja kwangu ukalala ukapika ukapakua, ila kuna ile mipaka tunawekeana kwamba okay hatuwezi kufanya hiki mimi na wewe, labda mpaka tupime. Umeona, kujali afya kwanza, tujue wewe una afya yako iko vipi iko vipi.
Ndio.
Sasa mimi naweza nikakutana na mwanamke kwenye daladala kwa maono yangu nikaona huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu.
Ndio, kwa mara ya kwanza kukutana naye kwenye daladala.
Of course.
Ndio.
Yaani hiyo inawezekana, inaitwa love at first sight.
Mapenzi ya.
Umeona, inawezekana naweza nikamkuta nikampenda, na nikimpenda eti niache mimi kuelezea hisia zangu, nianze kusema Ivan alisema haya mapenzi ya kiholela, nimkose mwanamke wa ndoto zangu.
Sawa, fine, fine, fine.
Wewe unajuaje kwamba ni mwanamke wa ndoto zako? Yani kwa kumwangalia tu kwamba
Na kwanza mimi sijasema kwamba ukikutana na mtu kwenye daladala ndio uholela. Uholela nimezungumzia mchakato.
Uholela ndio.
Sasa kwenye mchakato steps ni zipi? Yaani mimi nitakapochukua namba leo, kwa sababu yeye alisema kwamba zamani ulikuwa hata ukimpenda mwanamke unabidi uende kwao moja kwa moja ukatake nini nini.
Ndio.
Sasa zile hatuwezi tukaishi sasa hivi kama zamani, umeona?
sasa hivi picha.
Yaani mimi siwezi kuishi kama zamani kwamba nimempenda mwanamke niende kwao moja kwa moja, wazazi wake wakinikataa.
Ndio.
Sasa hivi mimi tunaweza tukapendana sisi watoto, wazazi hawatakiwi kuingiliana na mapenzi yetu, umeona?
Ndio. Ndio.
Na tunapozungumzia swala la mahusiano, kufika malengo kwa mahusiano ni ndoa au kuna malengo mengine?
Ndio.
Yaani kwamba tumeanzisha mahusiano.
Yaani
Sawa, nadhani pass mic kwa Ivan 17. Kwanza kabisa kabla ya kuelezea kitu chochote, Mutalent amehoji steps za mtu kuepuka mpaka asiingie kwenye mapenzi kiholela ziko wapi. Nadhani
kwanza mimi nadhani Mu Talent wakati nazungumza labda hakunielewa.
ndio, twende kwa moja kwa moja kwenye stages za mchakato ili iwe rahisi kwake kuelewa.
Nimeona sawa, naenda huko.
Hapo ndipo alipohoji. Ndio. Namba 1.
Amezungumzia issue ya daladala, sijui kwamba kwenye daladala pia anaweza kapata mwanamke sijui mzuri nini. Mimi sijazungumzia kwamba kuna press maalum za kupata mwanamke mzuri.
Ndio.
Mimi nilichozungumzia ni mchakato wenyewe. Kwa mfano leo naweza nikaenda restaurant, nikaomba namba kwa mhudumu wa restaurant, nikamtongoza, kesho hiyo akawa mpenzi wangu.
Mchakato. Sawa.
Huo ni mchakato, ni wa hovyo, na wanawake wengi wanafanya kitu hiko kwa sababu wanakuwa na mahitaji maalum, wanakuwa na shida maalum ya kufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Unakuta leo tajiri ameenda kwenye restaurant fulani, ameomba namba mhudumu, akimtongoza hawezi kataa yule mhudumu, kwa sababu yule mhudumu anaamini kupitia yule tajiri atapata pesa na atarahisisha maisha.
Ndio. Sawa.
Lakini tajiri anajua atamtumia yule mhudumu kwa tamaa zake za mwili, na hakuna stages ambazo labda tunasema ukipitia ndio hujaanzisha mahusiano kiholela.
Ndio.
Kikubwa kwanza ni kujitambua, wakati gani unaanzisha mahusiano.
Ndio.
Je, hayo mahusiano yana umuhimu, unayahitaji kwa wakati huo?
Sawa.
Na huyo mtu ambaye unataka kuanzisha naye mahusiano, je, umempenda?
Sawa.
Na yeye kama je anakupenda na umegundua kwamba anakupenda, una malengo naye gani?
Ndio.
Ndio.
Nadhani kwa upande wako Mutalent, alichokizungumza Ivan 17 nadhani hajanyoosha maelezo moja kwa moja kwamba kuna stages, ila amekuambia Ni hatua zipi kwake yeye anaona hiyo ni halali na hatua zipi kwake anaona ni haramu.
Yeah.
Nadhani umemuelewa kwa hajataja stages kwamba kuna moja, mbili, tatu, ila amekuelezea kwa upana ambao pia rafiki yako au ndugu yako Raymore ameelewa, ndio maana yuko kimya.
Yeah, hajataja stages. Yeah.
Kwa hiyo nadhani it's matter of time na wewe pia kumuelewa nini Ivan alichokuwa anakizungumza.
Sikia, nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, maybe anaweza akawa sawa kwa upande wake.
Ndio. Ndio.
Ehe. Lakini mimi kwa ninavyofahamu matatizo mengi yanaanzia kwenye tamaa na uongo.
Ndio. Tamana. Kabla ya kufika huko, nadhani kila mtu tutampa mic aelezee tatizo liko wapi.
Kwa hiyo
Twende kwenye issue ya uhalali na uharamu ambao
ameongelea Ivan pale.
ameongelea Ivan.
Kitu
Maana wewe tatizo yako ilikuwa ni kwenye issue ya uhalali na uharamu, unakuja wapi kama hakuna stages kamili zinazofanya hiki kitu kiwe halali, hiki kitu kiwe haramu?
yani yeye amezungumzia kwamba kumtongoza mwanamke, kumkutana na mwanamke leo, ukamtongoza leo akawa mpenzi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sometimes inaweza ikawa ni vibaya, lakini pia kuna watu umo umo zinatokea ndoa na zikawa ndoa bora.
Ndio. Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo yani bora angeenda direct kabisa akatueleza stages ni zipi, au labda kuna kipindi gani ambacho mtu unatakiwa ukae ukikutana na mtu ambaye umempenda, unatakiwa ukae naye kipindi gani kabla ya kufanyaje, ya kutongozana naye na kuwa naye katika mahusiano.
Ni kweli. Sawa. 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 Nadhani Ivan 17 amekusikia.